ما زلنا مع الحديث الذي رواه الإمام الترمذي والإمام أحمد والإمام ابن خزيمة والإمام ابن حبان والإمام الحاكم من حديث أبي ذر الغفاري رضي الله عنه وأرضاه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة يحبهم الله وثلاثة يبغضهم الله. ولقد تكلمنا في الجمعتين الماضيتين عن الثلاثة الذين يحبهم الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من الذين يحبهم. أما اليوم سنتكلم عن الثلاثة الذين يبغضهم الله، ونسأل الله العلي العظيم أن يباعد بيننا وبين غضبه كما باعد بين المشرق والمغرب. Ndugu zangu Waislamu, bado angali tunaishi na hadithi ile ile ambayo ndiyo iliyotufungulia khutba yetu takriban mbili zilizopita. Hadithi iliyo sahihi kabisa aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ahmad na Ibn Khuzaimah na Ibn Hibban na al-Imamu al-Hakim, hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari, sahaba ambaye jina lake kamili anaitwa Jundub ibn Junada. Katika hadithi hiyo anwani tuliyoileta mbele yenu ilikuwa ikisema watu watatu anaowapenda Allah na watu watatu anaowachukia Allah. Na mahakika Ijumaa mbili zilizopita tulikuwa tukiishi na watu watatu ambao Allah Jalla fi ulah anawapenda. Ama leo tutaishi na watu watatu ambao Allah anawachukia. Na kwa bahati mbaya hii neema ya mvua ambayo imeenea katika nchi nzima, kwa dharura hii leo tutamzungumzia mmoja katika hao watatu ambao Allah anawachukia. Wawili tutawabakisha kiporo mpaka Ijumaa ijayo Allah akituwafikisha. Na khutba hii ni dakika 40 zilizopita ndiyo nimeikusanya. Hivyo basi, ikiwa hadithi marejeo yake, hadithi katika kitabu gani, hadithi nambari gani, sitoitaja, munipe udhri kutokana na hiyo, lakini ondoeni shaka na wasiwasi, sitowaletea hadithi maudhui wala dhaifu hata kidogo katika siku hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea katika hadithi ile iliyo ndefu akasema, wa thalathatun, na watu watatu, yubghiduhumullahu, anawachukia Allah jalla fi ulah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataja watu hao watatu kwa mtiririko ufuatao, kwa utaratibu ufuatao. Akasema wa kwanza, ashaykha zani, mzee mtu mzima lakini ni mzinzi. Akamtaja wa pili akasema walfaqir, Almukhtal, na maskini jeuri. Akamtaja watatu akasema walghani aldhalum, na tajiri aliyedhalim. Hawa watatu bila ya shaka yoyote ile ni katika watu ambao Allah miliki wa dunia hii anawachukia. Leo tutaishi na mtu wa kwanza. Wanawachuoni wakasema yuhtamal an yurada bishaykh zani huna ashaiba. Ihtimali ya hadithi hii hapa inaonyesha ya kuwa ashaykh azani maana yake mzee, mtu mzima anayeendeleza maasi machafu na uzinzi, kwa sababu katika lugha ya Qur'ani kalimatu ashaykh laha maani, ina maana nyingi. Moja ya maana ya neno hili la shekhe, kama wengi tunavyojua, rajulu din, alimun biddin, ni mtu wa dini mwenye ujuzi wa dini. Lakini pia ashaykhu huwa alladhi yadubbu dabiba, ni mzee mtu mzima mkongwe ambaye mwili wake unakosa nguvu, anatafuta mguu wa ziada, bimaana bakora itakayomfanya aweze kuiegemea. Katika suratu Al-Qasas, wale mabinti ambao baba yao alikuwa ni mtu mwema walisema wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee mtu mzima. Hii ni tafsiri mojawapo ya wanawachuoni wa Kiislamu. Ama tafsiri ya pili wakasema wayuhtamalu an yurada bihi almuhsan, na kwa lugha nyingine mzee mtu mzima au shekhe aliye mzinifu, ina maana ya kuwa mtu ambaye yumo ndani ya ndoa au aliwahi kuwemo ndani ya ndoa. Na leo nataka nikwambieni ya kuwa Uislamu umeweka tabaka na daraja tofauti tofauti kutokana na dhambi hii ya zinaa. Walidhalika, mzinifu aliyeoa au aliyeolewa au aliyewahi kuoa au aliyewahi kuolewa, adhabu yake ni kupigwa mawe hadi kufa. Ama mzinifu ambaye hajaoa wala hajaolewa au hajapatapo kuoa wala kuolewa, basi adhabu yake ni kupigwa bakora 100. Uislamu umeeleza ya kuwa zinaa ipo aina nyingi, ndugu zangu Waislamu. Walidhalika, katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim, hadithun صحيح صريح كالشمس في رابعة النهار، يقول نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم: العينان تزنيان وزناهما النظر، واليدان تزنيان وزناهما البطش au albatash. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema macho mawili huzini, yani kuna zinaa ya macho. Kisha akafafanua akasema na zinaa ya macho mawili ni kutazama. Kisha akasema waliyadani Tazniyani, na mikono miwili huzini. Kisha akafafanua zinaa ya mikono miwili akasema ni kushika, ni kugusa, ni kupapasa, ni kuchezea kwa mikono. Hiyo ni zinaa ya mikono. Na ndio maana leo ninakwambia zinaa ipo katika tabaka zilizo mbalimbali. Kuna zinaa ya macho nayo kutazama, na kuna zinaa ya mikono nayo kushika, na kuna zinaa ya miguu nayo kuinyanyua nyayo, mguu mosi mguu pili, kwenda kufuata haramu. Katika hadithi nyingine aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Abbas أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فزنا العينين النظر، وزنا اللسان النطق، وزنا اللسان النطق، والنفس تتمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك أو يكذب. Na macho, zinaa ya macho mawili ni kutazama, na zinaa ya ulimi ni kuongea maneno ya kizinaa, maneno yaliyo machafu, na nafsi hutamani, lakini utupu ndio utakaosadikisha au kukadhibisha zinaa ya macho, zinaa ya mikono, zinaa ya miguu na zinaa ya ulimi. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, leo hii nikiendelea kukuletea ahadithi za mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani alivyotofautisha hii dhambi ya zinaa. Laqad saala ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nabiyana Muhammada. Abdullah ibn Mas'ud alipatapo kumuuliza siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ayu dhambi a'zamu inda Allah, ewe mtume wa Allah, hebu nipe darsa, nipe faida, nipe elimu, niambie dhambi gani ambayo ni nzito kabisa kabisa mbele ya Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam kama kawaida yake, akiwa ni mwana mkubwa kabisa wa tauhid, akasema antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak, ni kumjalia Allah mshirika, mfano, hali ya kuwa yeye peke yake ndiye aliyekuumba. Yani kwa tafsiri iliyo nyepesi kabisa, dhambi nzito kabisa mbele ya Allah kuliko madhambi yote ni kumshirikisha Allah jalla fi ulah. Falam yaktafi Abdullah ibn Mas'ud, hakutosheka Abdullah ibn Mas'ud, bali akaumuuliza Bwana Mtume, thumma ayu, kisha ipi dhambi ya pili inayoshika nafasi kwa ukubwa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, an taqtula waladaka makhafata an yat'ama ma'aka, kumuua mtoto wako kwa kuhofia maisha, kwamba siwezi kumlisha. Na hapa Waislamu wengi wa Afrika tumefeli katika akida hii. Leo utakuta mtu anajipangilia idadi ya kuzaa watoto, anakwambia maisha yenyewe yako wapi? Anasahau ya kuwa Mwendesha maisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika suratu Dhariyat anasema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiyo mtoaji wa riziki. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Hakuna kiumbe yoyote yule mwenye kupumua, mwenye roho juu ya mgongo wa ardhi hii isipokuwa riziki yake ipo kwa Allah jalla jalaluhu. Na miongoni mwa hikma kubwa kabisa ya sisi kuwekewa ibada ya ndoa na sunna ya ndoa ni tuzaliane kwa wingi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam apate kujifakharisha siku ya Kiyama. Tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni mubahi bikum alumama yawma alqiyama. Oweni wanawake wenye sifa mbili, alwaluda wenye kizazi, wenye uwezo wa kuzaa, alwaduda wenye kujua mapenzi na mahaba juu ya mume, ili mimi Muhammad nipate kujifakharisha siku ya Kiyama mbele ya mitume wenzangu ya kuwa mimi ninaongoza kwa watoto. Wewe leo umekuwa mzungu au mchina, unajipangilia wawili, tena mmoja wa kiume na mwingine wa kike, utadhani umeingia mkataba na mfalme wa wafalme aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa ta'udu butana, au kama jaa an sayyidina Muhammad. Anasema Mtume katika hadithi iliyo sahihi, lau kama nyinyi mngelimtegemea Allah kama vile ukweli wa kumtegemea, kama vile ndege anavyomtegemea Allah. الطير أين يشتغل؟ أين يعمل؟ في أي مكتب وفي أي مصنع وفي أي شركة؟ بالله عليكم قولوا لي, hebu niambieni ndege anafanya kazi kampuni gani? Kiwanda gani? Ofisi gani? Kaajiriwa wapi ndege? Ndugu zangu, anatoka hali ya kuwa hajui anakwenda wapi, anatoka hali ya kuwa tumbo lake liko tupu, halina chochote, anarudi hali ya kuwa tumbo lake limekwisha jaa. Naam, la tajalanna falaysa arrizqu bilajali, arrizqu fi llawhi maktubun maa alajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu khuliqa linsanu min ajali. Hivi ndivyo anavyosema mmoja katika wana wa chuoni wa Kiislamu. Anasema la tajalanna, usiwe na haraka, usiwe na papara, usiwe na pupa kuhusiana na riziki. Kwa nini? Falaisa rizqu bilajali, riziki haiji ndugu zangu kwa pupa na kwa haraka utakavyo weye mwana wa Adam. Arrizqu fi llawhi maktubun maa alajali, riziki yako kama ambavyo ilivyo ahadi yako ya kuondoka duniani umekwisha andikiwa katika lauhul mahfudh tokea mama yako ana mimba ya miezi 4, mimba yako wewe. Falau sabarna lakana rizqu yatlubuna, lau kama tutavumilia riziki ingelitutafuta yenyewe pale tulipo. Lakinahu khuliqa linsanu min ajali, lakini hivi ndivyo alivyo mwana wa Adam, ni mtu wa pupa. Anataka akipata kazi mshahara wa kwanza anunue kiwanja, alafu mshahara wa pili ajenge Mshahara wa kwanza anunue kiwanja, na mshahara wa mwezi wa pili ajenge nyumba, kisha mshahara wa mwezi wa tatu anunue gari, akidhani ya kuwa maisha yako hivyo. Hapana ndugu zangu, arrizqu maqsumun, riziki imekwisha gawanywa na Allah jalla fi ulah. Kwa hivyo dhambi ya pili kubwa kuliko madhambi yote ni kuua watoto wako kwa kuhofia wasije wakala na wewe. Thumma saala Ibnu Mas'udin radiyallahu anhu nabiyana Muhammada, kisha Ibnu Mas'ud akamuuliza mtume wetu Muhammad, thumma ayu, kisha ni dhambi ipi tena kubwa kuliko madhambi yote? Hebu nieleze dhambi inayoshika namba ya tatu kwa ukubwa ya Rasulallah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, antuzania hilyata jarika, kuzini na mke au mtoto wa jirani yako, kuzini na mke wa jirani yako, au kuzini na mtoto wa jirani yako, au kuzini na binti wa jirani yako. Hii ni dhambi ya tatu katika madhambi makubwa kabisa mbele ya Allah jalla fi ula. Ndio maana mwanzoni mwa hadithi yetu hii Mtume anasema katika watu watatu ambao Allah anawachukia. Katika riwaya nyingine anasema watu watatu Allah hatowatizama siku ya Kiyama, hatopokea chochote kutokana na wao, na atawapa adhabu kali sana siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza kabisa, mzee, mtu mzima, lakini ni mzinzi. Kwa nini? Kwa sababu ukishakuwa mzee, mtu mzima, matamanio hayapo tena, nguvu haipo tena, hata nguvu ya kuona haipo tena, hata nguvu ya kusikia haipo tena, hata nguvu ya kumbukumbu haipo tena. Yani hana sababu yoyote ile iliyompelekea kumuasi Mola wake, hana damu inayochemka, hakuna kitu chenye kumsukuma. Lakini pamoja na hayo yote, ni mtu mzima bado hajaacha kumuasi Allah kwa dhambi ya zinaa. Ndugu zangu, Al-Imamu Al-Bukhari katika kitabu chake cha Al-Mufrad hadithi nambari 103, na Al-Imamu Tabarani katika kitabu chake cha Al-Kabir hadithi nambari 20, na katika kitabu chake pia cha Al-Awsat hadithi nambari 6329, na Al-Imam Al-Mundhiri katika At-Targhib wa Tarhib kwa nambari 279, na Al-Imamu Al-Haythami katika Majma' Az-Zawaid kwa nambari 168, anasema mwana wa chuoni huyu na wana wa chuoni huyu kwa ujumla na wana wa chuoni hawa kwa ujumla, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama sa'ala ashabahu dhata yawmin ma taquluna fi zina. Siku moja aliwauliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama masahaba zake, hebu niambieni mnasema nini juu ya zina? Zina. Masahaba kwa kuwa wamesomeshwa, wamelelewa, wakaleleka, wakasema huwa haramun haramahu Allahu wa rasuluhu wa huwa haramun ila yaumi alqiyama. Jawabu letu ewe Mtume, tunasema zina ni haramu, ameiharamisha Allah na mtume wake, na ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, sasa nataka nikuelezeeni Hii zinaa ambayo mmekiri ya kuwa ni haramu, imeharamishwa na Allah na mtume wake, na ni haramu mpaka siku ya mwisho. Nataka nikuonyesheni zinaa moja ambayo ni sawa na zinaa 10. Ni ipi na ni mfano upi na kipi kilichotokea, yapi aliyoyasema, nini aliwajibu masahaba na nini masahaba walisema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma حمني فأنت رسول. Ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah wa as'alu Allah al-aliyya al-azima an yaj'alana min almuttaqin wa an yaj'alana min almukhlasin wa an yujammilana daiman wa abadan bil afiyati wassalama innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atupambe kwa afya njema, na atuvishe vazi la siha njema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anataka sasa kuwaeleza masahaba namna zinaa ilivyokuwa ni dhambi mbaya, namna zinaa ilivyokuwa dhambi kubwa, na ukubwa wake unaongezeka zaidi na zaidi, inategemeana na mzinifu yule na anayemzini pia. Kisha Mtume akawaambia, lian yazniya rajulu bi'ashri niswatin aisara alayhi min an yazniya bihilyati jarihi. Anawaambia sasa nataka nikupeni habari ya zinaa iliyo kubwa zaidi kuliko hii zinaa mlioniambia. Kuzini kwa mtu na wanawake 10, hilo ni jepesi juu yake yeye kuliko kuzini na mke wa jirani yake. Hilyati ay imraati, kuliko kuzini na mke wa mtu, kuliko kuzini na mke wa jirani yake. Tazama jirani alivyokuwa ana umuhimu kiasi ambacho ukimchukulia jirani mke wake au binti yake au dada yake, hakika zinaa ile moja ni sawa na zinaa 10 mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni nafuu kwako kuzini na wanawake 10 kuliko utakapozini na mke wa jirani yako. Walaqad suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam عن أكثر ما يدخل الناس النار فقال، Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa siku moja, kitu gani ya Rasulullah kitakachowapeleka watu kwa wingi kabisa, kwa haraka kabisa, kwa fasta kabisa, akasema alfamu walfarju, Kitu gani ambacho kitawapeleka watu kwa wingi kabisa, kwa uharaka kabisa, kwa uwepesi kabisa katika moto wa Jahannam? Akajibu akasema, vitu viwili ndivyo vitakavyowapeleka watu kwa wingi kabisa, kwa uharaka kabisa, kwa uwepesi kabisa katika moto wa Allah. Kisha akasema alfamu, ulimi, mdomo, walfarju, na utupu. Na baadhi ya wanawachuoni wakati wakizungumzia uhatari wa ulimi wanasema ulimi ni hatari kuliko hata utupu. Walidhalika qaddama an-nabiyu alfama ala alfarj. Na ndio maana Mtume katika hadithi zote hizi anapoulizwa kitu kitakacho wapeleka watu motoni kwa wingi, anaanza kwanza kusema ulimi, kinywa, mdomo kwanza, kisha utupu. Ndugu zangu Waislamu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa kusema haya yafuatayo. Lamma urija sallallahu alayhi wasallam ila samaa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usiku wa Mi'raj alipopelekwa mbinguni, kuna mambo mengi sana ameyaona. Nami nimeahidi Allah kiniwafikisha na kwa dua zenu, Jumamosi ijayo kama ya kesho nitakuwa nina muhadhara Ilala, msikiti wa Attaqwa kwa Sheikh Wakati, wenye anwani yale aliyoyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam safari yake ya mbinguni. Kwa hivyo katika yale aliyoyaona Allah akikuwafikisha utakuja kuyasikia Jumamosi ijayo. Lakini leo moja katika yale aliyoyaona, ameona tanuri ya moto, ndani yake kuna kelele za ajabu, watu wanalia, watu wanapiga makelele, wako uchi wa nyama. Tanuri yenyewe ipo kama chupa ya soda, kila unapokuja juu ni nyembamba zaidi, na ukenda chini ndiyo ni pana zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, hawa watu waliochanganywa ndani ya tanuri ya moto wakiwa uchi wa nyama, wanababuliwa, wanaunguzwa, wanaadhibiwa kila aina ya adhabu, hawana uwezo wa kutoka wala kuponyoka. Kila wanapotafuta pembe wakidhani pembe hii ina nafuu, ndio wanakuta pana adhabu nzito zaidi. Kisha wanapanda juu mpaka kwenye kichwa cha tanuri, wanashindwa, wanapiga makelele na mvuke wa moto, mlipuko wa moto unawalipua mara kwa mara. Ni kina nani hao? Ewe ndugu yangu Jibril. Jibril akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, innahum zunatu wazawani. Hawa uliowaona kwenye tanuri wanapewa adhabu ya aina yake, hawa ni wazinifu wa kiume na wazinifu wa kike. Ndugu zangu, tukizingatia mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala alipoiharamisha zinaa kwa lam ya nahyi, wala ni nahyun min sahibi an-nahyi wan-nawahi wa huwa wahid, huwa Allah jalla fi ulah. Allah anapokemea, anapokataza jambo, manake ni haramu. Lakini alipoiharamisha zina kwa aya iliyo maarufu katika suratu Al-Isra, hakusema wala taznu, wala msizini, hakusema, bali kasema wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Idha kana alqurbu bizina haramun hakadha fama balu zina bidhatihi.
Ikiwa kukurubia tu ni haramu, hebu niambie kutenda sasa zinaa yenyewe original kama ilivyo, ndugu yangu, niambie uzito wake mbele ya Allah jalla jalaluhu. Kukurubia ni kama tulivyosema, kuongea maneno machafu, kutazama. Na siku hizi Allah atusameh, atuhidi katika njia iliyonyoka, amfunge huyu shetani anayetupelekesha. Siku hizi machafu yote unaweza ukayaangalia ukiwa na simu yako ya kiganjani. Ni kukurubia ndiko ambako hasa Allah aliko kukataza zaidi. Kisha Allah akasema innahu kana fahishatan, hakika ya zinaa ni uchafu mtupu, wasaa sabila, na ni njia iliyo mbaya kabisa. Katika hadithi iliyo sahihi, ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bitawa'in wal awja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Watu hawatotenda machafu, maovu, zinaa, maasi wazi wazi, kiasi ambacho wanadhihirisha wazi wazi, bila ya haya, bila ya hofu, bila ya uoga wowote. Anasema Mtume Muhammad, ikifika steji hii Allah atatuletea magonjwa ya tauni na magonjwa ambayo hayakuwepo kwa wale waliopita kabla yetu. Leo hii serikali zetu takriban serikali nyingi sana katika dunia hii haikatazi zinaa kama inavyokataza vitu vingine, na ndio maana magesti house yamejaa. Ndio maana mtu akikutwa na mwanamke usiku wa manane hakuna tatizo. Ndio maana wanawake wanajiuza sasa hivi, na serikali ina dhima kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya haya mambo yanayotendeka na tukashindwa kuyakemea. Ndiyo sasa jambo limekuwa la kawaida, limeenea. Usione so, sema naye, kama wampenda utamkinga. Television kabisa kabisa ndani ya nchi tunaonyeshwa tangazo la kondom, alafu mwanamke ambia hapana, umesahau, subiri, anakwenda kuchukua, yani mpaka kitandani, mpaka baadhi ya viungo vinaonekana, alafu maandishi anakuja na sauti ya mwanaume asiyekuwa na aibu, kama unampenda tumia salama. Mimi ninasema usalama haupo madama tunamasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu kwa kuwatajia taban kwa haraka haraka adhabu 10 atakazopewa mzinifu hapa duniani kabla ya akhera. Mtaniwia radhi, sitozifafanua, nitazitaja kama zilivyo, na hakika na ninaamini mtazielewa. Adhabu ya kwanza, uso wake kuondolewa nuru. Adhabu ya pili, kufatwafatwa na ufakiri na umaskini yenye kudumu. Kila unachokifanya hakifanyiki, pengine zinaa inakukwamisha, hujui. Usimtafute mchawi, mchawi ni wewe. Al-zina yurithu al-faqra, zinaa humfanya mtu tomheshimu, na Allah ndo kwanza hatomkirimu, hatomthamini na hatomheshimu huyo mja wake. Ama adhabu nyingine, atastahiki jina la mzinifu. Automatically anapata nickname ya kimataifa, nayo ni mzinifu au mzinzi, na wakiwa wawili wazinifu. Habari ya wapenzi msiwaite wapenzi, ni mke na mume. Wasiooana wazinifu. Usiseme mpenzi wake na fulani, sema mzinifu mwenzake fulani. Msifunike funike, na nyinyi mnasababisha haya mambo kuyaenea sana. Alama nyingine, kuondolewa imani. Wala yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mwenye kuzini pale anapozini hali ya kuwa ni mu'min. Adhabu nyingine, moyo wake kuwa maiti, na ndio maana anaweza akafanya lolote, akaingia kwenye tundu ambalo paka hawezi kupenya.
Chap, kachomoka kaenda kafanya mambo yake, yeye mwenyewe anajiuliza nimepenya penya vipi pale, moyo umekufa. Adhabu nyingine atakayopewa ndugu zake kusalitishwa kuwa wazinifu. Man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Alimamu Shafii ameyasema katika diwani yake, irejee diwani, ni tamu sana na ina maneno mengi sana ya hikma. Kwa hivyo adhabu nyingine atakayopewa dada mcharuko, mamake mdogo mcharuko, kakata kamba. Dada yake kamuozesha juzi tu, mume kamfumania nani kwa mwanaume mwingine. Balaa gani? Adhabu hii unaadhibiwa wewe, wanakulipia deni wale, kwa sababu zinaa ni deni. Utakapoichukua wewe deni ile, walipaji ni ndugu zako katika nyumba yako. Tena zinaa ilivyo mbaya, waliyadhu billah, mlipaji anaweza hata akawa mama yako mzazi, na wewe ndio ukawa umemsababishia kukulipia deni ile. Adhabu nyingine, mzinifu kuwa na dhiki ya nafsi siku zote, hana raha. Adhabu nyingine, mzinifu asipotubia ataharamishwa kuwashuhudia alhur al'in kaamthali lu'lu'i lmaknun, wanawake wa peponi na yeye baibai, atawasikia tu hatawaona. Adhabu nyingine atakayopewa, nasabu yake itakuwa ni maktuun, ukoo wake haujulikani, hauna miguu wala kichwa, kwa sababu kila atakapozaa watoto hawanasibishwi kwake. Yeye anajihesabu nina watoto, Allah na Mtume Muhammad wanamuhesabu si wa kwake, ni wa yule mwanamke aliyemzalisha. Adhabu nyingine, kuwa na harufu mbaya hisiyan wa ma'nawiyan, duniani na baada ya kufariki kwake. Ijumaa ijayo insha Allah tutaishi na hawa watu watatu ambao Allah anawachukia. Wawili tuliowabakisha, njoo uwasikie vizuri. Katika hawa wawili tuliowabakisha, maskini jeuri na tajiri aliyedhalimu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill al-kufra wal kafirin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin wa asakir al-muwahhidin fi mashariq al-ardi wa magharibiha ya rabbal alamin. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهد بنا، اهدنا واهد بنا، اهد شبابنا واهد أولادنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهد بناتنا واهد أولادنا، اهدنا جميعا إلى صراط مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقم الصلاة.